Mchome Mapovu tupo naye hapa baada ya mchezo wa bwana ni 10-0 au 6-0?
Hii 10-0.
10-0. Unalinganisha na msimu uliopita.
Ina maana Yanga kaondoka na milioni 50 kwa Vital'O peke yake. Haki ya Mungu milioni 50. Usajili wa mchezaji fulani hapo ubaya ubwela. Shashusha chuma. Milioni 50.
Ndio. Chama akitakata.
Bana Chama inabidi ifikie moment Chama Clatous Mwamba wa Lusaka tuache kumfananisha na hizi takataka zingine hizi za kuokota okota. Oya, huyu jamaa katuacha mbali sana baadhi ya wachezaji wa ligi zetu. Oya, Chama ni mpya. Chama ni new. Yaani huyu Chama huyu anaendelea kutudhalilisha na anatugombanisha. Na hichi kitu nilikiwaza kwamba Chama akirudi kwenye fomu tutaanza kutukanana sisi kwa sisi. Kwanza walomruhusu aondoke, alafu pili ni kwa hawa walompokea wanavyomtumia. Oya, Yanga wanamtumia katika matumizi sahihi Clatous Chota Chama, na Clatous Chota Chama anazidi kuprove kwamba yeye bado yumo. Kwa hiyo kuendelea kuprove kwake bro, Chama ni mpya.
Mchome.
Chama kwa mara ya kwanza tena namuona anakimbia dakika 90. Dakika 90 ana press. Leo ana assist 5 6 wewe.
Eh? Mimi sikumbuki.
Chama ana assist kama 5 hivi na goli.
Walisema ni mzee.
Kahusika kwenye magoli yote yaliyofungwa leo. Yaani kwanza mimi kwangu ule ni man of the match. Chama hachoki, pumzi anao ya kutosha, anashambulia yani oya, mimi Chama amenikosha kuliko timu nzima ya Yanga leo.
Walikuwa wanamuita mzee, anakwambia. Walikuwa wanamuita mzee.
Wanaomuita mzee ndugu yangu, zile ni fitina za mpira, walijaribu kuwabeza Yanga kwenye usajili, lakini mimi naamini kabisa engineer hafanyagi makosa. Yaani engineer akikaa chini akatoa dude ni dude kweli. Yaani akitoa dude ni dude kweli. Muangalie Chama ambaye Simba kwa anaanzia sabu, unajua. Ilikuwa inafikia moment Chama anaingia sabu, anaanza saido. Lakini this time muangalie Chama panga pangua na anakiwasha vibaya mno. Yaani huyu Chama kama sio MVP msimu ujao, sidhani kama kuna mtu ana uwezo wa kumtoa.
Pengine magoli haya.
Kwa hiyo wametenda makosa, wametenda makosa. Mpira ni mchezo wa makosa. Refa wa Yanga hakuwatuma wafanye yale makosa. Ni wenyewe walizidiwa, jamaa kaona mpira unaenda goli akataka aokoe, lakini refa kasimamia vizuri sheria, ile ni red card straight. Ai, red card ya pili jamaa Max ana move, jamaa kashika jezi kabembea naye. Na una njano ya kwanza unategemea nini? Kwa hiyo Vital'O alikuwa anatafuta sababu ya ionekana kwamba kafungwa ndio, lakini ana red card.
Una furaha sana Mchome.
Mimi sina huzuni, nihuzunike nini? Hii mechi ya kimataifa, unajua kuchukia mafanikio ya mwenzio kwanza ni uchawi na ni ishara ya roho mbaya. Yaani roho mbaya ni kumwona mwenzako anafanikiwa, badala wewe ujifunze na wewe ufanikiwe kama yeye, unaanza kuweka jealous. Unaweka jealous, hiyo ni ishara ya uchawi. Unachukiaje mafanikio ya Yanga? Kwani Yanga sikaanzia tulikotoka sisi? Yeye sehemu alipo sisi tushapita. Sasa unachukiaje mafanikio yake? This time anajitafuta, mwacheni ajitafute. Na Afrika Yanga anakuja kuwa namba 2, unajua. Ile nafasi ya pili pale Afrika anaitaka. Na within 3 season Yanga nafasi ya pili anaikamata Afrika.
Azam imeshindikana huko.
Azam wale bana ni last born wale. Azam nao mideko mingi.
Ndio ilikuwa swali kwa APR Azam imemshinda.
APR.
Unajua shida ya Azam wale ni last born, Azam mideko mengi. Unajua sometimes kwenye maisha ni miayusha kumpa mtoto kila anachokihitaji. Anakuwa kama broiler. Unajua ukiangalia quality ya Azam, uwekezaji walioufanya Azam sio kutolewa na APR, wanajilegeza. Ile mechi ya kwanza Azam alikuwa amalize hapa Chamazi. Sasa wewe mtu uwanja wako, mashabiki wako, umeshindwa kumtia mtu chuma tatu, chuma tano, unahisi kule kwake atakufanya nini? Azam, Faisali na ukoo wake wamepigwa. Ila Faisali ana bahati mbaya sana. Yaani Fei kila anakoenda anapishana na makombe, anapishana na mafanikio. This time ni wakati sahihi wa Faisali kuja Simba. Fei inabidi uje uenjoy Simba bro, utakufa huko. Ujue Azam ni aina ya timu yenye kila kitu. Ndio timu yenye uwanja bora Tanzania, timu yenye uwanja wa kwake, timu yenye tajiri. Azam ni tajiri Bakhresa, lakini Azam ina mideko, wanaita mideko. Wamefanya usajili bora hadi mimi nikaamini kabisa Azam nafasi ya pili NBC ana deserve kuwepo. Azam nafasi ya pili unaipataje? Ubaya Ubwela anarudi kwenye fomu yake. I believe Simba tunarudi pale nafasi ya pili. Azam analeta utoto. This time APR Simba kamfunga goli 2 yule. Bila APR huyu anampiga Azam 2-0. Imeniuma sana. Azam kutolewa nimeumia.
Haki ya Mungu, ulikuwa ni fahari Tanzania kuwa na timu mbili klabu bingwa na kafa wanaiana. Wote wametupa mchekechea, ule mchekechea ule. APR kwa Azam ukichukua mchezaji mmoja mmoja, APR mchekechea eti amemtoa.
Vipi kuhusu Prince Mpumelelo mwana wa mfalme? Umemshuhudia leo?
Mwanangu Prince Dube tukimpigia makofi mwishowe mikono itauma. Yaani kila alichokihitaji Aziz Ki ndio hichi kinachotokea. Unajua before Aziz Ki alikuwa atamani mtu akumpa mipira. Lakini akamwambia Aziz Ki hatukupi forward tena, tunakuongezea na mwingine mwenye assist zake miguuni. Kapewa Aziz Ki, Dube, Chama. Gamondi ana roho mbaya. Yaani wana red card afu anamuongeza Prince Dube. Sikuwakomoa huku.
Argentina lakini
Anamuongeza Prince Dube. Hivi anamuongeza Aziz Ki mbaya, lakini nadhani target yao imetiki, mishahara imepatikana milioni 50 ni hela nyingi sana, wataifilisi serikali. Yanga inakoelekea itaifilisi serikali. Bora wabadili mfumo kwa magoli 2 milioni 5, goli 2 milioni 5. Lakini mfumo wa milioni 5 kila goli, Yanga kila timu itakayokutana nayo itakuwa inampa milioni 10 kwenye shirikisho.
tunaisubiri Simba pia. Ndio.
Al Hilali sio timu kubwa kama Simba. Al Hilali ni timu nzuri na Simba ni timu kongwe na ni bora. Kwa hiyo Simba kwenye hatua za raundi mimi simfikirii. Labda makundi huko naweza nikawaza. Hiyo Al Hilali mapema tu tunampasua.
Asante MCHOME.
Pamoja sana.
Kukutana nayo katika Oktoba huko. Chama hawezi kufurahi na kuambia Jafet.
Ni ligi kuu soka Tanzania bara.
Tutakuja kwenye ligi na ndio Chama siku hiyo ataifunga hiyo timu ndo ataanza kufurahi. Kwa sasa hivi Chama hawezi kufurahi.
Twende kwa Kelvin Musonda. Mwalimu amemwamini kampa dakika karibuni 50 za kipindi cha kwanza, 45 za kipindi cha kwanza na kipindi cha pili ambacho ametoka kumpisha Maxi Mpia Nzengeli. Umemtazama vipi Kelvin Musonda?
Kwanza Kevin Musonda kacheza vizuri. Na ndio maana mwaka huu tumesajili wachezaji ambaye kila mtu anaingia hicho chuma cha tano hicho. Hicho chuma cha tano, hela ya mama inaondoka.
Cha tano. 5G.
Hiyo 5G hicho chuma cha tano hicho. Sawa? Yanga imesajili sio Musonda peke yake. Yoyote anaoingia mbadala mwingine anacheza. Sawa, Yanga akitoka mtu anaingia mtu. Sisi kinaingia chuma.
Kikitoka chuma kinatoka kinaingia chuma.
Sisi hatujasajili mchezaji ambaye akianguka akaumia wiki tatu.
Ulizungumza ukasema kuwa unazitaka milioni 40 ambazo ni sawa na magoli 8 ama milioni 50 sawa na mabao 10, lakini imekuwa ngumu zaidi hii leo kupata hayo mabao.
Mabao yanaweza kupatikana mpaka dakika, kwa sababu cha tano tayari kishafungwa. Katika milioni 40 bado goli hizi tatu.
3.
Sawa, katika goli tatu hizo zilizobaki, muda wote saa yote goli zinatimia. Sawa? Nakwambia mpaka tukifika hatua tunataka kuingia makundi, mama ataahirisha kutoa hela. Mpaka tukifika hatua makundi, mama ataahirisha kutoa hela. Maana mpaka sasa hivi chuma tano, maana milioni ngapi? 25. Ukijumlisha na 20, 45.
45.
Bado hatujacheza mechi inayofuata. Sawa? Mama ataahirisha hela.
Nasoro, kocha Miguel Gamondi ameulizwa kabla ya mchezo kuwa kila timu huwa ina kikosi chake cha ushindi, na kwa Young Africans yeye amedai kuwa nadharia hiyo haipo kwa kikosi cha Young Africans. Kwa kikosi kilichoanza, umepata taswira ya kikosi cha ushindi cha Young Africans ni kipi?
Kikosi cha Yanga mimi namuunga Gamondi. Kwa sababu kikosi cha ushindi Yanga hakuna. Timu yoyote inayoanza inaanza kushinda. Kwa sababu zamani ilikuwa kama hivi watu wakianza, sisi tunalalamika ingie fulani ingie fulani. Sawa? Leo mnaona kikosi kimeanza hapo. Kimeenda mapumziko kinaongoza. Hawa wamekuja wameingia wametia chuma 4.